And on other good news, and this is the Kenya that we want, EACC recovers 2.8 billion shillings land halved of Karura. The Ethic and Anti-Corruption Commission, that is EACC, has recovered a prime property in Karura Forest and a Kenya Teachers Training College, KTTC, that had been illegally allocated to the former cabinet minister Joseph Kamotho. Alikuwa amejipatia land worth 2.8 billion ikifanyiwa saizi, na iliweza kuchukuliwa na ikarudishiwa Kenya Forest, vile vile hiyo shule ama hiyo institution, that is a Kenya Teachers Training College. I think that is good. He also promised that kama uko na hizo land, kama bado kuna hiyo land ya government ambayo imechukuliwa na iligrabiwa, the Karura case has drawn special attention given that the forest environmental historical significance once threatened by the unajua watu wa kitambo walikuwa wanachukua hizi maland sana na ilikuwa ni kama jambo la kawaida, lakini sasa amesema zile zenye zilichukuliwa anafanya hima na anang'eng'ana zaidi kuhakikisha kwamba land ya public imerudi. So kudos to the anti-corruption commission kwa hiyo kazi mzuri mnafanya. May you continue doing that, na mutafute hata wale hawajaiba land, wale wenye wameiba pesa muwatafute. Go to the governor's offices, endeni kwa maofisi za ma MP mufanye mambo na mrudishe hii vitu kwa umma, kwa sababu ni mali ya umma, irudishwe. Hata pesa mwende muangalie, kuna wale wameweka na briefcase na mapesa na masafe kwa nyumba, mwende muangalie, na mkishika zingine mnatupatia huku, tunakuwa wadosi.
So we can say they're doing a good job. Literally, you can say that is really a good job.
It is, it is.
Yeah. I hope pia mambo ya ghost schools, ghost students, hizo mambo zote zitashughulikiwa. And apart from getting that money, pia watu wachukuliwe sheria mikononi. Yeah.
Yes.